Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Diva the Boss, jana baada ya kuonekana kuandika ujumbe kuhusiana na Diamond kwamba yeye anampenda sana Diamond na sasa hivi Diamond ndo number one artist hapa Tanzania, na akaandika vitu vingi sana, nadhani tulikuletea.
Yep. Mm. Okay.
Watu wengi walianza kumshambulia na kusema kwamba wao wanataka kazi Wasafi, sijui nini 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 nini, mambo mengi.
Mm. Yep. Safi. Ya, kila mtu akawa anaongea la kwake, hizi njaa kali sana, mtaa umekuwa mgumu, Diva anaanza kutafuta kazi kwa lazima, mara ni nini, kila mtu alikuwa anaongea la kwake kiukweli.
Umetoka Clouds sasa hivi hauna kazi yoyote, umeona tu ni bora urudi kwa Chibu D, nenda ka sign, nenda kaajiriwa Wasafi, sijui nini nini nini, unajua zile.
Mm. Yeah. Mm. Nenda kaajiriwa Wasafi kwa mm.
So kwa kweli kila mmoja aliongea lake.
Yeah, kila mtu alikuwa anaongea la kwake. Kweli.
Sasa Diva the Boss amerudi kuwajibu wale wote ambao walimtukana jana na kumuona ni mtu fulani ambaye anajipendekeza, hana la maana.
Kweli. Mm.
Akaja akaandika akamposti hapa tena Diamond na kusema kwamba jana baada ya kusema Diamond ni namba moja kwa sasa, hana mpinzani, na akitokea pia tutamsifu, kwamba tutamsifu huyo mpinzani. Jamani, kuna watu wamefurahi na wenye roho za kwio wamejiongeresha ukwio wao na kusema kwamba mimi anasema mimi huwa naongea with fact.
Okay.
Unaweza ukawa unajua sana kuimba lakini umerelax, unaishi kwa kurelease nyimbo na videos only, huna makubwa unayofanya. Huwezi kuwa namba moja kwa staili hiyo. Fanya kazi uonekane. Sawa, unajua kuimba, then what?
Okay.
Wote tunajua unajua kuimba, then what?
Kwamba mimi ni msanii naimba, sawa, unaimba he. Baada ya kujua wewe unaimba, kwa kinachofuata ni kipi?
Then what?
Mm.
Anasema hii iende kwa wasanii wakubwa na wadogo. Brand yako kwa nini uichukulie poa? Msanii ndio una kiki daily. Sawa, then kiki zako zinalipi la ziada?
Okay.
Msanii unauza lifestyle na mziki. Ukitegemea sana lifestyle na drama to survive in industry ni mbaya sana. Kiukweli naongea kitaaluma. Huko nyuma Alikiba alitake over. Yes, tukamshangilia sana, ila kwa sasa hapana, amerelax sana. Hey.
Alikiba kwamba hana njonjo tena, hana mbwembwe, kwamba kipindi cha nyuma sana.
Amerelax?
Ah, Alikiba, unajua Alikiba kiukweli mimi naweza nikaungana na Diva.
Wewe unaonaje? Kwamba amerelax.
Diva anaweza kuwa ipo sahihi kwamba Alikiba si kidogo hata vijana wake, yani sio yeye tu, si Ketuga, sio tena Tom Flavour, sio Alikiba, ni kama vile hawapo, wamerelax sana.
Wamerelax.
Lakini wasanii wajua ni wataalamu wa kuimba, ni wazuri, lakini wamerelax ya.
Wamerelax. Anasema Harmonize as well amerelease sana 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 sana, kwamba amerelax sana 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 sana. Ule moto alioanza nao kaupunguza, sijui kwa nini, sijui yuko na Kajala bwana.
Sio mapenzi yanampeleka yeye, ndio hicho ni kitengo kingine kabisa zaidi ya kuimba.
Mapenzi mapenzi. So anasema Harmonize as well amerelax sana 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 sana, ule moto alioanza nao akaupunguza, na sijui kwa nini. Marketing and branding and the name recognition is a key, but what is unacho kwamba but what is unacho nje ya hapo, mziki wako unafika wapi? Kina Burna Boy wakina Wizkid wanashinda ma Grammys. Yes, wana madrama kiki, but si sana. Wao mziki wao ni mkubwa kuliko vitu vya makiki. Anasema jamani, serious, mziki wako uko mtaani, kwamba mziki wako uko mtaani. Kuna kipindi Harmonize alitake over sana after Afro East, but now what do you have for the audience? Marioo namuona kabisa anashika nafasi ya pili, but bado kuna vitu zaidi we need. Anasema Mama Amina ni hit song kabisa, video production and everything kiko fresh, but nahisi management yake inamwangusha. Marioo anastahili kuuza meza milioni 5 kama vile Mbosso ambavyo amefanya kwenye albamu yake. Hizo ndo level zake, but I don't see that. After this post najua uongozi wake utaamka na kuto muangusha tena kijana. Guys, guys, kwa sasa Diamond is a real meaning of how number one artist should be. Amebadilika sana na kufanya wote tumpende including me. Na kwa staili hii mitano tena kwake jamani. Music is about investment. What do you invest in it? Music is about supporters.
Unapoteza masupporters every day. Unategemea nini sasa? Anasema so by the look of it this minute, Diamond ndiyo nyota wa mchezo. Anasema I said it point blank. Anasema series zake, press release zake na the way wanajiorganize na kusapotiana wao kama wao inatia moyo sana na kutoa raha kwa Watanzania. Anasema ni jiulize, where did you go wrong after this?
Kaandika marefu.
Acha.
Kamwandika Diamond kwa marefu na mapana. Kwamba yeye kwa wasanii wa Bongo hapa namba 2 ni Marioo. Na wale wengine manake si Rayvanny, si Mbosso, si Zuchu, si na nani, si wakina Alikiba, ila ni kwa yeye Diva mtazamo wake anamuona Marioo ndio namba 2.
Kwa sasa hivi wakina Harmonize wote kawapiga chini.
Kawapiga chini.
Kina Alikiba pigwa chini.
Alikiba pigwa chini. Kwa sasa hivi wakina
Kwa yeye inavyoonekana ni kwamba hapendi msanii anaye relax.
nataka upige kazi, alafu nataka uonyeshe wewe utofauti wako. Yaani una mpangilio gani katika kazi? Una mpangilio upi? Unachukua hatua gani kupeleka muziki wako mbali?
Kwani wewe unavyocheki Harmonize ule moto ambao ulitoka nao WCB na sasa hivi kidogo umepungua, eh?
Sio sasa hivi kipindi anatoka alikuwa unajua alikuwa anafanya kazi kweli. Japokuwa mpaka sasa hivi anafanya kazi, lakini kazi zile
Hadi watu, unajua hadi watu walianza kusema kwamba sasa Harmonize bwana anaenda kupotea. Anatoa ngoma kila siku.
kila siku ya watu ndio wasema vipi tena Harmonize vipi nini? Lakini sasa hivi mbona mshikaji anatoa nyimbo lakini Diva hamuelewi.
Yaani anatoa mdogo mdogo, relax.
Okay. Kwa maana yake anatakiwa afanye kazi.
Anakula bata. Afanye show, yeye anafanya mapenzi.
Yuko busy na mtoto, yuko huko Matarangire huko wanakula burudani na mpenzi wake. Tufanyeje sasa je?
Lakini mimi naona Harmonize mapenzi sio kwamba anamuendesha sana, anasahau kazi.
Hapana. Yuko pa yumo mle mle.
Sasa unamuona hapa ametoa ngoma, bado anaandaa album.
Yaani sio kwamba eti sio tuseme kwamba eti Harmonize karelax kwa sababu ya kuwa na mahusiano mapya, hapana. Jamaa yuko anafanya kazi. Ndio maana juzi akamtambulisha msanii mpya Angela na akatambulisha ngoma yao ambao ameshirikishwa.
Bado kuna album.
Bado kuna album anaandaa pia soon itatoka.
Kuna ngoma zingine ambazo anashirikishwa anazitoa.
Yeah, kuna ile mfano ile ngoma imetoka juzi ile ambayo amepost ipo kwenye account yake. Si nimeliuse Yeah, unaona?
Mario. Imeandikwa hivyo, Mario.
Kwa maana yake kazi anatoa, lakini Sadiva labda kuna vitu ambavyo anavyotakiwa Harmonize afanye hiki na hiki na hiki ili kuonekana yuko kweli serious na kazi, asirelax kiasi hicho. Yeah, anafanya kazi bwana Diva.
Fanya kazi.
Diva sema tu ameamua kurudisha mahaba yake kwa Chibu.
Kwa Simba.
Kwa maana mimi liwalo na liwe narudi kwa nani?
Kwa Simba.
Kwamba Alikiba sasa hivi karelax sana tofauti na zamani.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wale bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.